Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na malalamiko ya Watanzania. Wabongo bwana wameamua walalamike kuhusiana na kitu ambacho kimetokea, hususan ukizingatia msanii wao pendwa kabisa Harmonize Konde Boy. Hii ilikuwa ni nafasi yake bwana kupasua miamba na ngoma yake ya Single Again. Lakini sisemi kwamba kwa sasa hivi haitopasua miamba, hapana, ni kama vile tu kuna ile issue ya competition. Sasa Harmonize amepata competition officially, amepata competition, amepata ushindani, tena ushindani wa hali ya juu. Hii ni kutokana na kwamba ngoma ya Single Again tokea ilivyotoka kwenye platform zote za streaming platform kwanza, ikiwa katika vision ya audio, ni kwamba ngoma hii bwana ilikuwa inakimbiza, yani ni ngoma ambayo ilikuwa inapepea kweli kweli. Huu ni unaelekea mwezi wa pili sasa, ngoma bado ina moto to the maximum, yani ina moto ule ule kama vile imetoka jana, na ni kwamba inazidi kufanya vizuri katika platform tofauti tofauti almost kila sehemu, sio tu kwamba Afrika Mashariki au Tanzania au Afrika peke yake, hapana, ngoma hii imekubalika worldwide. Sasa mafanikio ya wimbo wa Single Again sio kwamba yalikuwa yana decline, yani yanashuka, hapana. Mafanikio ya wimbo wa Harmonize ya Single Again yalikuwa yanapanda kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Davido amehappen, nikiwa namaanisha kwamba ni Davido bwana ameachia album ambayo inakwenda kwa jina la Timeless, na album ya Davido bwana inafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Hii ni kutokana na kwamba siku ya jana Davido aliposti bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba aliwanotify mashabiki zake kwamba yuko mbioni kuachia album yake. Sorry, hii ilikuwa ni kama siku mbili zilizopita, akasema kwamba bwana, patiently waiting for Timeless to drop 5 hours more. Yani ndani ya masaa 5 alikuwa amenotify kwamba baada ya masaa 5 Davido anaachia album yake. Umeona? Na kweli bwana, baada ya masaa 5 bwana Davido akaachia dongo ili linakwenda kwa jina la Timeless, na alikuwa ameiachia katika kila platform, yani katika streaming platform zote, lakini pia vile vile akaiachia katika social media platform zote na mpaka YouTube. Alafu akaweka ujumbe kwamba at long last we are back, baada ya muda mrefu tumerudi. The journey from the last album to this album has been whirlwind, to say the least. Anasema kwamba yani kwa ukilinganisha muda ambao niliachia album iliyopita na hii ulikuwa ni muda mrefu mno. I recall sitting and starting over and staring over the ocean not too long ago. Yani nakumbuka nilikuwa nimekaa na naangalia bahari muda si mrefu. Akasema kwamba wondering if I could get here again. Yani nikiwa na tafakari kwamba kama nitafika hapa tena. After all I have been through, kwa yote ambayo nimeyapitia, but with your love and support we made it. Akiwa anamaanisha kwamba lakini kwa upendo na support yenu nimefanikisha au tumefanikisha hili. I'm not sure what comes after this, yani sijui nini kitafuata baada ya hapa, but I wanted to give you my heart, soul and energy, lakini nimetamani tu kuwapeni moyo wangu, nafsi na nguvu zangu zote. Today I present to you Timeless, yani siku hii ya leo ninawaleteni Timeless. Akaendelea kusema kwamba so many people to thank who helped me make this happen, but first I must send special thanks to the strongest woman I know. Anasema kwamba watu wengi sana kiukweli natakiwa niwashukuru walionisaidia kufanikisha hili, lakini kwanza kabisa nataka nimshukuru mwanamke ambaye ni imara, mwanamke ambaye ninamfahamu kuwa ni imara. Akamtagi hapa mtu anaitwa The Chef ni, alafu akasema kwamba thank you, thank you, thank you, akaweka pale na emoji ya kopa, yani asante, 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 akaweka pale na emoji ya kopa. And to all supporters I love you, na watu wote ambao mnanisapoti nawapenda. Akaendelea Davido kusema kwamba now enjoy. Bwana, akasema kwamba sasa nataka muenjoy, nataka mburudike, and I will see you all around soon, na nitawaona nyinyi wote hivi karibuni. Sasa hapa nadhani huu ni ujumbe, hii ni speech nzuri sana hapa Davido ameiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuachia hii album. Lakini hapa mwishoni amesema kwamba enjoy na I will see you all soon, akiwa anamaanisha kwamba yani muenjoy kwanza album, Mfanye kustream, mfanye kuangalia na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya hapa huyu jamaa huaga anakujaga na world tour. Hiyo ni system ambayo tunaijua kabisa. DAVIDO huaga anaga longolongo, akishaachiaga album huaga anafanya world tour, yani anazunguka dunia nzima akiwa ana perform. Huyu jamaa ana work ethic ambayo ni very crazy, yani ni amazing. Umeona? So yeah, lakini pia vile vile albamu hii ya DAVIDO bwana imepokelewa vizuri mno katika platform tofauti tofauti kiasi kwamba watu wanasema kwamba baada tu ya wimbo wa HARMONIZE tulikuwa tunadhania kwamba utatrend vizuri sana kwa muda mrefu, lakini kwa hii album ambayo imetoka ya DAVIDO huko Nigeria sidhani kama kuna mtu atakumbuka wimbo wa HARMONIZE wa Single Again. Umeona? So wabongo wamekuwa wakilalamika hivyo. Umeona? Lakini kwa hii album ilivyokuwa kali na ukizingatia kwamba lifestyle, kwa sababu unajua watu wanabuy sana story, kwa hiyo it means kwamba wanaangalia story ya DAVIDO mpaka amekuja kuachia hii album, ni kwamba amepitia vitu vikubwa sana vizito, kwa sababu ukizingatia kwamba ni binti yake alifariki siku sio nyingi, kwa alizama kwenye maji kwenye swimming pool, ni kitu ambacho ilikuwa ni kitu ambacho watu wengi sana waliguswa na ile tukio. Sasa ukizingatia yote hayo ambayo DAVIDO ameyapitia, alafu amekuja ameachia album hii hapa, obviously album hii itafanya vizuri ukizingatia kwa yote ambayo jamaa amepitia. Na kweli mashabiki zake DAVIDO hawajamwangusha. DAVIDO bwana amevunja rekodi mzee. Yaani amevunja rekodi babake. Sio poa. Jamaa bwana unaambiwa kwamba katika list ya wasanii ambao wanakimbiza sasa hivi katika digital platform zote kwa sasa hivi ni kwamba duniani, sio tu labda Nigeria au Afrika, hapana, duniani DAVIDO amekamata namba 12, nikiwa namaanisha kwamba namba 1 ni Taylor Swift kutoka Marekani, alafu namba 2 ni The Weeknd kutoka Marekani, Miley Cyrus kutoka Marekani, Bad Bunny kutoka huyu ni Mkolombia mwenzangu huyu kutoka kule kutoka Colombia anaitwa Bad Bunny namba 4. Namba 5 anaitwa Germany, namba 6 anaitwa Karol G, namba 7 Ed Sheeran kutoka London, namba 8 ni SZA, namba 9 ni Feid, namba 10 ni Metro Boomin, namba 11 ni Harry Styles kutoka London, and then namba 12 ni DAVIDO kutoka Nigeria Africa, namba 13 ni Rema kutoka Nigeria Africa, namba 14 ni Drake na namba 15 ni Lana Del Rey. Umeona? So DAVIDO bwana amekimbiza wa Nigeria wenzie wote kidunia, ana ni namba 12. Umeona? Baada tu ya kuachia hii album. Kwa hiyo ranki ya DAVIDO sasa hivi ni namba 12 worldwide. Haya, tukija kwenye upande wa digital platform kwa mwezi huu hapa Aprili. Sawa? Kwa upande wa Afrika ni kwamba DAVIDO anakimbiza namba 11, amewakimbiza wasanii wengine wote kwa sababu ukiangalia hapa Rema ni wa 14, Ayra Starr ni wa 30, wakina Burna Boy ni 43, Omah Lay ni 105, Asake ni 126, Fally Ipupa ni 169, AKA Worldwide ni 172, Ruger ni 174, Wizkid ni 178, Fireboy DML ni 253. Humu hata Diamond hayupo. Okay? Tukija hapa kwenye biggest ever single day stream on Spotify Nigeria. Sasa ni kwamba tokea kwa historia jinsi inavyoonyesha ni kwamba kwa wasanii ambao wameachia album kwa upande wa Nigeria, album ambayo imekimbiza kweli kweli kwa mauzo, DAVIDO anaongoza. Umeona? DAVIDO anaongoza na stream laki, ni kwamba DAVIDO anaongoza huko Nigeria. Jamaa na balaa. Umeona? Kwa upande wa album, kwa streams za album tokea ilivyoachiwa tu Nigeria, DAVIDO anakimbiza ikiwa namba yake, album yake ni namba 1 inaitwa Timeless. Ndani ya siku moja tu Timeless kwa upande wa Spotify imekimbiza streams milioni 4.91, yani milioni 4, almost milioni 5. Alafu namba 2 ni album ambayo aliiachiaga Burna Boy ambayo ilimpaga Grammy, inaitwa Love Damini ambayo ilikuwa na streams milioni 1 na nyingine kibao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, nadhani mpaka hapo utakuwa umeshaanza kupata picha kwamba kuna uwezekano kwamba ngoma ya HARMONIZE Single Again isi trend kabisa kule Nigeria, kwa sababu sasa hivi DAVIDO ameachia album na unajua tena jamani kama mfalme kule kwao. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na kuna page hapa amekuja amepost ameandika kwamba bwana Single Again ilishaanza kutrend Nigeria vizuri tu, ghafla DAVIDO kaachia album. Tanzania sijui tuna mikosi gani. So hizo ni maoni. Ukiwa kama mdau, unahisi kwamba Single itapungua moto kutokana na kwamba DAVIDO ameachia album kali, au unahisi kwamba Single itaendelea kufanya vizuri? Weka maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.